Mambo vipi? Mimi nimekusogezea mastori kibao. Unajua bana, katika Instagram tunazungumzia IG, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, kuna amsha amsha kila siku, lakini leo niko na bidada DIVA the Bawse. Tunamzungumzia mdada ambaye ameamua kuquit mwenyewe kuweza kuacha kufanya kazi, na pale ambapo tulikuwa tushamzoea tunamsikia DIVA the Bawse kila inapofika mida fulani hivi ya usiku. Tuachilie na hayo hapo. Ujumbe mzito kulingana na DIVA the Bawse ambaye huwa bana kila kukicha lazima tu amuandame ALIKIBA. Tunamzungumzia the king of music, tunamzungumzia mfalme wa sauti, mfalme wa pori lake hilo ambalo sisi tunalifahamu. Kila kukicha DIVA the Bawse tumekuwa tukiona kabisa kuna mambo mengi sana huwa anaanza kuyafanya, mpaka watu wakaanza kusema hivi ni kwa nini bidada Diva huwa tu akiamua na kurupuka na kumwandama tena ALIKIBA. Na tumeona it's not the first time. Kuna kipindi pia cha nyuma mambo ya Kigagura kule ilikuwa pia ni moja pia kati ya kitu ambacho kilifanya mpaka sisi tukafahamu hilo jina kutoka kwa ALIKIBA. ALIKIBA akazungumza mengi, mambo ya Yesu kusema alishawahi kupita na ALIKIBA kudate naye, mpaka mambo mengine mengi ambayo sisi tulikuwa tuyafahamu, siri zikafunuliwa, kila mtu akawa anamfunua mwenzake kinamna yake, na watu pia wakamwakia pia DIVA the Bawse kuona kama anajizalilisha, hakutakiwa kuzungumza hayo mambo in public, vitu vingine kajitakia wenyewe, lakini wengine pia wakaamini maybe ni kiki pia. Unaona hata hiki ambacho ameweza kizungumza bidada DIVA the Bawse imeaminika kwamba maybe yamkini ikawa pia ni kiki vile vile kama ilivyokuwa the beginning. Lakini si waja sasa kina si ambao tunakusogezea mastori kama haya hapa. Tunajua kabisa kwamba DIVA the Bawse amezungumza, na huwa akizungumza kuna ukweli ndani yake. Watu wengi wakiamini kabisa kwamba maybe bidada huyu ana go through depression, lakini is not true kwamba eti ana matatizo fulani. Hapana, tunajua kabisa kwamba haya yote aliyoandika yana maana yake, yana uhalisia. Mimi nataka nikusogezee alichokiandika DIVA the Bawse, caption hii hapa, ambako ameweza kuanza kuposti picha ya ALIKIBA pamoja na Bi Amina, akaandika mambo mengi sana, mambo mengi sana ambayo sisi ni lazima tukusogezee kujuze mambo ambayo amezidi kuyazungumza DIVA the Bawse, ujumbe mzito ambao ameutoa kwa ALIKIBA pamoja na mke wake Bi Amina. Na tunajua kabisa kwamba sasa hivi kapo bwana, tunasema ni mapenzi bulubulu, mapenzi nje nje, mpaka watu wakisema jamani, ALIKIBA mbona kama kajanjaruka hivi karibuni, alikuwa wapi siku zote? Tulikuwa tunahitaji tuone haya mambo sasa hivi, mbona kile kipindi kulikuwa kuna distance? Lakini haya yote tunawaachia hao wapenda nao, kwa sababu si ni waja tu tunapita, lakini pia tunapenda tukiona real love kama hivyo hapo ambavyo tumeona. Lakini si bidada ambaye huwa anapenda kushare vitu in public, Bi Amina huyo tunamzungumzia, ni mama ambaye ana mtoto wake, ana mume wake ambaye ni ALIKIBA, lakini anapenda sana privacy, anapenda maisha yake ya hivyo. Lakini sasa DIVA the Bawse ameweza kuingilia mahusiano, ameweza kuingilia usemi ambao ameweza kuzungumza maneno mengi sana ameandika katika akaunti yake ya IG baada ya kuposti picha ya ALIKIBA pamoja na Bi Amina. Mimi nakunukulia kutoka kwa DIVA the Bawse kama the Boss. Tusahau mambo ya connection jamani, let's focus na hii couple. Ila Amina is pretty mashallah, akaweka vimoji vya makopakopa viwili lakini vya rangi nyeusi, ila they look good together jamani, I admire them though. Afa akaeka dash dash akutaka kumalizia akaandika at hashtag Kigagula. Yamepita, I don't hold grudges, ila Ali katika majina yote ili aliona linanifaa kweli. Da, life inaenda kwa kasi sana anti, sintosahau. Si bora angelitia uzungu kidogo aniite KJ, alafu akaweka pia vinukta nukta kumalizia. Ile Kigagula sikuwahi ipenda kabisa. KJ imekaa kizungu levels, ila nilimind sema mimi Mnyamwezi imeisha hiyo. Akaweka kimoji cha kucheka kama vitatu, spreading love hiyo. Unaona, ndivyo ambavyo amezungumza DIVA the Bawse. Tunaanza kudadavua hii caption yake. Amesema kwanza kabisa tusahau mambo ya connection ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya IG, everybody knows that. Lakini pia vile vile akasema kabisa kwamba Amina ni pretty mashallah, na tunafahamu kabisa kwamba Bi Amina ni moja pia kati ya bidada ambaye huwa anafananishwa sana na bidada Zari the Boss Lady, lakini tu miaka ndio moja pia kati ya vitu ambavyo vinawatenganisha. Lakini pia vile vile akasema wanaonekana vizuri jamani, yeye mwenyewe anawatamani, ana admire, anawatamani sana. Akasema lakini lile jina la Kigagula kiukweli halikupenda kabisa, lakini Yamepita, huwa ashikilii vitu kama hivyo hapo ambavyo vitamuumiza kwa namna moja ama nyingine. Akasema hivi kweli Ali aliona kabisa kwamba Kigagula ndo linamfaa, kwa nini asingempa jina lingine? Kwa sababu angelitiatia uzungu kidogo, hata akasema jina lingine, lakini sio hilo Kigagula ambalo yeye aliweza kumbatiza kwa kipindi kile jina kama lile, kwa sababu alikuwa anamsumbua sana, mara azungumze kwamba wametoka, mara avujishe chatting, mara azungumze vitu vingi ambavyo vilikuwa vina uhalisia wowote, lakini yote yaliisha. Yeye mwenyewe Diva the Bawse amesema kabisa yaliisha, na akasema kabisa kwamba alimaindi kichizi kinoma. Hata sisi tuliona jinsi gani alimaindi mpaka akawa kama design fulani anazungumza vitu ambavyo vilikuwa ni private kabisa, hatakiwi kuvizungumza in public. Ukiangalia pia alikuwa ni kioo cha jamii bidada Diva the Bawse, lakini pia vile vile alizungumza sana. Hayo yote yalipelekea tu kumaindi na kuchukia jinsi ambavyo aliitwa, na ikawa anaitwa Kigagula. Ukiingia kwenye IG ukikuta picha yake basi unakuta hashtag ametagiwa hivyo, lakini yote amesahau, amesema alimaindi lakini ameisha. Alafu akasema kabisa kwamba yeye amefanya tu kuspread love, ameenjoy kuona kabisa kwamba kapo bado still inaendelea kutikisa, kapo ambayo imerudi kwa kasi sana, ambayo inaumiza. Sasa baadhi ya watu wakasema kabisa kwamba yaliyopita si ndwele, cha muhimu keep up Diva, alafu jaji ambayo yanaendelea, usijaji ya nyuma kwa sababu si ndwele. Ndivyo ambavyo watu wengi sana wamemshauri. Lakini pia vile vile akasema kabisa kwamba hivi ili vibe la leo la Diva the Bawse limetoka wapi? Ni kwa nini kaandika haya? Ama ni kiki inatafutwa kutokana na ile kitu ambayo jana Alikiba aliweza kuposti katika akaunti yake ya IG na kwenye Insta story. Maybe ni kiki kweli, Diva the Bawse anatafuta kiki kinamna hiyo hapo, au imekuwaje? Watu wengi sana wamejiuliza maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Watu wamekaa wameweza kujaji vile ambavyo wameona kabisa ya kwamba inatakiwa ku be judged, wakaona kabisa ya kwamba hiki ambacho amekizungumza Diva kina uhalisia, lakini swali linabaki pale pale, ni kwa nini amezungumza hivyo? Ni kwa nini ameweza kujaji kinamna hiyo hapo? Maybe ameamua kuzungumza hivyo kwa sababu anataka watu wa make attention na Alikiba ili aweze kutafuta basi viewers, kama ataweza kuachia project ambayo ameweza kutudondoshea vionjo siku ya jana. Lakini pia vile vile imekuwa labda ameamua kumtumia ili watu wazidi pia vile vile kuwa na headline zile za Alikiba Alikiba, unajua ili atakapoachia ile project basi isiwe ni surprise sana na watu sasa waanze kutake attention na yeye pia waanze kufuatilia kapo imefanyeje, kapo imefanyeje. Na tumeona hata Bi Mdasha ambaye ni Bi Amina mke halali wa Alikiba, na yeye pia aliweza kuweka kwenye Insta story ile kijina cha ile project ambayo Alikiba ameweza kushare na sisi. Basi haya yote yanapelekea na kugonganisha kwamba maybe inaweza ikawa ni kiki inatafutwa na wameamua kumtumia Diva the Bawse kama ilivyo kawaida. Lakini pia vile vile wakasema kabisa kwamba wabongo hawaishiwi na jipya, hawaishiwi na chochote kile cha kuzungumza. Kwa hiyo wakahisi maybe pia ameamua kuzungumza hivyo kwa sababu anaamini kile ambacho anataka kwenda kukizungumza kinaweza kikaa kina uhalisia, ama sometimes pia vile vile kisiwe na uhalisia kwa namna nyingine. Watu wengi sana wameweza kujaji vile ambavyo wanaona okay, hii imekaa kinamna hii, hapa tunatakiwa tujaji hivi, lakini bado still kuna watu wengi wanaoamini ya kwamba Diva the Bawse ameyatoa ya moyoni, alikuwa anacho rohoni kuanzia siku nyingi, na ndio maana sasa hivi ameamua kufunguka na amezungumza. Ama pia kwa upande wa pili, yamkini anapata maumivu kwa kuona kabisa kwamba sasa hivi bidada yuko close sana na mume wake ambaye ni Alikiba. Maybe ndio maana inampelekea yeye kuweza kuumia, kuweza kupata kijiba cha roho na kuendelea kuona kabisa kwamba anawasakama mpaka apate la kuzungumziwa na Bi Amina. Na tumeona Bi Amina huwa hazungumzi, huwa hana maneno mengi, huwa ni moja pia kati ya bidada ambaye anajua kunyamaza, anajua kujudge vitu na anajua kuchuja, na pia ni mtu ambaye anaishi private life yake kabisa ya kipekee pekee. Ndio kwa sasa hivi tu tumeona kama wana zile update za kutuupdatea baadhi ya photos ambazo wanakuwa wameshoot, lakini sio kawaida yake, na pia sio mtu ambaye anapenda sana social media. All shout outs kwa Diva the Bawse mwenyewe ambaye ameamua kufunguka ukweli, ameamua kujitakatisha kabisa kiroho safi kabisa, abaki bila kinyongo. Lakini pia vile vile tumeona, je, hii inakuwa ni attention, ni kiki wanatafuta, ama pia vile vile kuna kinachomuuma Diva the Bawse ndani kwa ndani kuona ukaribu wa Alikiba pamoja na Bi Amina kwa sasa hivi, maana imekuwa ni moja pia kati ya kapo ambayo ina ukaribu wa hali ya juu kuliko ilivyokuwa kawaida. Watu wanajiuliza, watu wanazidi kujaji kitofauti tofauti kulingana na muonekano, kulingana na vile ambavyo wao wanafikiria ilivyokuwa before na sasa hivi ni tofauti. Tuliamini kabisa ya kwamba ndoa imeishia hapo, lakini still tunaona they back again na bado wanaendelea kuenjoy life, wako happy na zidi pia wanaendelea kushare na sisi vitu vingi ambavyo wanaendelea kuvifanya. Mimi nimeamua nikusogezea hiyo story ya Diva the Bawse, caption ambayo ameandika, ujumbe mzima.
Ambao umepelekea watu kumjaji kwa aina tofauti tofauti, wengi wakiamini maybe anaumia kuona couple hiyo ina ukaribu zaidi na wamerudisha love na amani, lakini pia vile vile yamkini ikawa ni kiki anatafuta ku make attention kwa watu kuendelea kumfuatilia Alikiba ili kuendelea kuitoa project yake na iendelee kutrend na kumake headline katika mitandao ya kijamii. Mimi nimekueleza tu kabisa kwenye mengi, kuna mengi ambayo sisi hatuyajui. Yani katika hayo mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuna siri nzito na kuna mengi nyuma yake, yani nyuma ya pazia yanaendelea ambayo sisi hatuyajui, lakini kazi yetu ni kukudadavulia na kukujuza mengi ambayo tunataka wewe uyafahamu. Mimi ni tena wako Ania na cha muhimu subscribe, turn notification. Kesho nao pia ni siku eh. Bye bye. Nao pia.